Asante. Kwa jina naitwa Furaha Joshua Mtweve, mwalimu mkuu shule ya msingi Kibwe. Nimepokea mifuko 50 ya simenti kutoka kwa Mheshimiwa mbunge aliyoahidi kutupatia kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la elimu ya awali ambao ni chumba kimoja na ofisi moja. Mwahidi Mheshimiwa mbunge ya kwamba tutaitumia vizuri na kwa wakati ili kuboresha elimu. Ninawaambia wananchi kwamba waendelee kumshukuru na waendelee kuhitaji msaada kutoka pale ambapo inahitajika. Ametusaidia sana. Shukrani zetu tunazitoa kwake kwa huduma hii aliyotusaidia, kwa sababu imeweza kurahisisha kazi.
Asante. Kwa jina naitwa Furaha Mwambebule, mwenyekiti wa CCM kata Iponjola, lakini pia mkaaji wa kijiji cha Rugombo kwa maana ya shule hii ya Kibwe. Kwa mimi ni mwananchi kwa sehemu nyingine, lakini nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa mbunge Mwantona kwa msaada wake, kwani pia yeye tunampongeza sana kwa ajili ya mchango wake. Si huu tu, ni mingi tumeendelea kushiriki kama wanajamii, lakini pia kama mheshimiwa. Kwa hata hivyo, kwa ahadi yake ya mifuko 50 tunashukuru sana, tunapokea kwa mikono miwili. Tunaomba tu Mungu akambariki. Asante kwa kusikia kilio cha wana Kibwe kwa maana kijiji cha Rugombo.
Kwa majina anaitwa Alex Officer, ndiye mwenyekiti kamati ya hii shule. Kwa pekee nitoe tu shukrani kwa mheshimiwa mbunge. Tunashukuru kwa kile alichoweza kugusa katika hii shule yetu, lakini pia tunamwomba asichoke, maana sisi ni raia wake. Kuna siku tutaenda tutampigia kelele tena, pengine labda majengo yetu yanahitaji ukarabati zaidi, asituchoke. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli. Mifuko hii bana ndio ilikuwa imetusubirisha tusiendelee kufanya na kazi. Nguvu kazi tulikuwa nayo, tulikuwa tumeendelea kufanya kazi, kwa hiyo ina maana hapa kuanzia kesho kazi inaendelea. Tulianza kazi inaendelea. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri inaendelea kumalizia ile kazi tulipofikia. Changamoto nyingine bana ambayo iliyopo saizi ni baadhi ya madarasa yanahitaji tena ukarabati. Kuna madarasa mengine kama mawili matatu yametibuka ndani, yametibuka zaidi ya asilimia 50. Kwa nayo okay, neno langu kwa wananchi nafikiri ni baadhi yao wana taarifa, niseme tu kwa niaba ya wananchi ni shukrani tu za pekee kwa mheshimiwa mbunge, tunamshukuru.
Naitwa Gabriel Mwakagenda, katibu wa mbunge wa jimbo la Rungwe. Leo tupo kata ya Iponjola ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi za mheshimiwa mbunge ndani ya jimbo hili la Rungwe kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Na ikumbuke kwamba mheshimiwa mbunge aliahidi kuweza kuleta, kusaidia ama kuchangia mifuko 100 kwenye shule ya msingi Kibwe kwa ajili ya ukamilishaji wa chumba kimoja na ofisi. Na leo nimekuja nimekabidhi mifuko 50 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ahadi ya mheshimiwa mbunge. Lakini pia watakapokuwa wamekamilisha, nimeongea na viongozi hapa, kamati ya ujenzi ya shule pamoja na viongozi wa kata hii, watakapokuwa wameshakamilisha ujenzi ama mifuko itakapoishia, basi tutawasiliana kwa ajili ya kuja kukamilisha mifuko mingine ambayo imebakia. Na niseme tu na niendelee kutoa rai kwamba mheshimiwa mbunge halali wala hachoki kwenye masuala ya kimaendeleo. Na hiyo ndio kauli mbiu ambao anaenda nayo kwamba halali wala hachoki. Tutazunguka, tutafika kila sehemu kwa ajili ya kusaidiana na wananchi. Kikubwa anachokiomba ni wananchi kuendelea kumuunga mkono mheshimiwa mbunge wao, lakini pia pale inapohitajika mchango wa ama nguvu kazi ya wananchi, basi kwa sababu maendeleo ni ushirikiano na ushirikishaji, basi wasisite kuchangia ili angalau tuweze kuondokana na hizo changamoto, hususan changamoto ambazo zimekuwa sasa ni za muda mrefu, changamoto za ujenzi wa miundombinu ya shule. Tuna ujenzi wa zahanati maeneo mbalimbali, tuna ujenzi wa vituo vya afya maeneo mbalimbali na sekta mbalimbali ambazo tunaendelea kushirikiana na wananchi. Na kwa niaba ya mheshimiwa mbunge nikiri na niseme kwamba wananchi wa Rungwe hakika wanamuunga mkono mheshimiwa mbunge katika shughuli zote za kimaendeleo, kwa sababu kila sehemu alipopita, alipochangia, na wananchi hawakusita kuchangia kwa ajili ya kuendeleza ujenzi kwenye maeneo ya kwao. Kwa hiyo ninaomba tu waendelee kusupport, lakini kubwa pia waendelee kumwombea mbunge wao, waendelee kumwombea Mungu amjalie afya njema, ili yale anayoyawaza, Yale maono yake aliyoyabeba kwa ajili ya Rungwe basi aweze kuyatekeleza na kuyatimiza akiwa mzima na wenye afya. Kwa hiyo ninawashukuru sana na nitarudi tena kwa ajili ya kuangalia hizi simenti ambazo tumezileta leo kama endapo zimefanya kazi. Na nitumie nafasi hii pia kutoa taarifa kwenye maeneo mengine. Sasa ninaanza kupita maeneo yote ambayo Mheshimiwa mbunge alitoa vitu kwa ajili ya ujenzi, shughuli mbalimbali za ujenzi. Ameniagiza kwamba nitapita kila eneo. Kwa hiyo tutakuwa na safari tena ya kuzunguka kila kijiji, kila kata kuhakikisha kwamba kile ambacho Mheshimiwa mbunge alikitoa kama kimefanya kazi iliyokusudiwa. Kwa sababu lengo sio kutoa tu, lengo ni kuhakikisha kwamba kama kulikuwa na changamoto na Mheshimiwa mbunge ameweza kutoa vifaa kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa maeneo husika, kubwa ni kwamba tunahakikisha kwamba ile changamoto imeisha na kile alichokitoa Mheshimiwa mbunge kimeleta matokeo chanya kwa wananchi, ili tuendelee kupanga mipango mingine tena. Kwa hiyo nitapita kila kijiji, nitapita kila kata kwa ajili ya kwenda kujiridhisha kama kile alichokitoa Mheshimiwa mbunge kimeweza kufanya kazi ambayo ilikuwa imekusudiwa. Asante sana.